Kitu ambacho nimegundua ni kwamba baadhi ya watu hawafahamu kabisa kuhusiana na brandi ya OnePlus. Yaani kwa hapa kwetu ni watu wachache sana ambao wanaelewa kuhusiana na simu za OnePlus. Mimi binafsi nilishawahi kuzungumzia simu ya OnePlus, nilizungumzia OnePlus 8 Pro, lakini bado kwenye comment watu wanauliza OnePlus ndio simu gani? Hii ni kwa sababu watu hawaelewi kuhusiana na simu za OnePlus. Lakini pia nishawahi kushuhudia live kuna mtu ameshika simu ya OnePlus hiyo hiyo 8 Pro, bado mtu akauliza hiyo ni simu gani? Akaambiwa OnePlus. Bado haichukulii kama brand, anachukulia ni kama ni model ya simu fulani. Ni sasa ukisema labda Samsung S9, Samsung S10, Samsung Note 10. Kwa hiyo ile neno OnePlus mtu analichukulia ni kama ni model, haichukulii kama ni brand. Kwa hiyo naomba nikwambie kwamba OnePlus ni brand ambayo inajitegemea. Na karibu sana, mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha ya Kiswahili, na leo nataka nikwambie kuhusiana na hii brandi ya OnePlus ili uweze kuelewa kuhusiana na simu za OnePlus. Kwanza, OnePlus ni brand ambayo ipo chini ya kampuni nyingine. Yaani kuna kampuni ambayo chini yake ndo kuna OnePlus, lakini sio OnePlus peke yake, kuna kampuni nyingine pia. Ni kampuni inaitwa BBK Electronics ambayo ilianzishwa miaka 23 iliyopita. Ilianzishwa mwaka 1998. Ndani yake ndo ipo OnePlus, ipo Oppo, Vivo na Realme. Hizi zote zipo chini ya BBK Electronics. Na ukitaka kuamini kwamba Oppo nayo ipo chini ya hiyo BBK Electronics, kuna baadhi ya simu za OnePlus ambazo zinafanana na simu za Oppo. Kwa mfano, ukiangalia simu ya OnePlus One inafanana na Oppo Find 7a. Zote zinafanana ukiziangalia, lakini pia ukiangalia OnePlus 5 inafanana na Oppo R11. Ukiangalia OnePlus 6T inafanana na Oppo R17. Lakini pia ukiangalia OnePlus Nord N100 inafanana na Oppo R53. Hizi ni kwa sababu ni kampuni ambazo zipo chini ya mwamvuli mmoja. Kwa hiyo sometimes wanatengeneza simu ambazo zinafanana, lakini OnePlus yenyewe inatengenezwa kwa ajili ya kutarget soko lingine kabisa. OnePlus ni simu ambayo imeinvest kwenye sehemu mbili, software na kamera. Kamera ya OnePlus ni kamera kali sana, lakini pia software yake wanatumia operating system ya Android, lakini ni ya tofauti kidogo, wanaita Oxygen. Ukishika simu ya OnePlus ukiwa unatumia, yani unaona kabisa unatumia simu ya tofauti. Tuseme ni kama vile wanatamani pia wangekuwa hata na operating system yao isiwe ni Android, lakini kwa sababu operating system ambazo zinatumika duniani ni mbili tu, iOS na Android. Kwa hiyo ndo maana wametengeneza kwa kutumia Android, lakini pia wameweka version yao tofauti kidogo. Yaani ukishika una feel kitu tofauti. Kama ni mtu ambaye umezoea sana Android za kawaida, ukishika OnePlus inaweza ikakutoa nishai kidogo kwa sababu ni Android ya tofauti. Though ni simu kali sana. Kwa hiyo kitu ambacho natakiwa kufahamu, neno OnePlus hiyo ni brand ambayo inasimama peke yake, kama vile ukisikia Nokia, ukisikia Tecno, ukisikia Oppo, ukisikia sijui Infinix. Kwa hiyo ndo ilivyo OnePlus. So usidhani kama kuna OnePlus sijui kuna 2Plus. Hapana, OnePlus ni brand ambayo inajitegemea, lakini simu zake zimetengenezwa kwa ajili ya kutarget soko fulani hivi, na zote zipo chini ya BBK Electronics. E bana, asante sana. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakuambia kuhusu technology kwa lugha ya Kiswahili, Tanzania number one tech guy. Kana mimi kwenye page yangu ya Instagram pamoja na TikTok, kote huko natumia Snashtz.